Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tukaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: watu wajiandalie misiba yao wenyewe, yani mazishi.
Mm. Wewe ungeandaa
Mimi kwa mimi mwenyewe siwezi kuandaa, na waacha wenyewe kule, kwa sababu sitahusika kwa kitu yoyote. Sisi kama Watanzania tumekuwa na utamaduni wa kuandaa, kufanya vitu kama harusi, kutumia gharama kubwa sana kwenye harusi na misiba.
Unaposema kujiandalia msiba wako mwenyewe, kuna kitu katika maisha kinaitwa hakiba, kujiwekea hakiba. Katika maisha kuna kitu ambacho kinaitwa kujiwekea hakiba. Unaposema kwamba kujiandalia msiba wako, sio kwamba uende dukani ukanunue jeneza uweke, au kama wanavyofanya wengine wanaenda kujinunulia sehemu ya kusema hapa ndipo nitakapozikiwa.
Ndio.
Hapana.
Kwa mimi ninavyojua, tunatumia gharama nyingi kwenye harusi na misiba kwa sababu ya kuto kujiwekea malengo ya baadaye, lakini kwa sababu ya nature ya familia tulivyo.
Wanakuwa pale. Ndio.
Wenzetu Europe sio hivyo sasa hivi. Msiba kama ni msiba, mnakwenda kwa kualikwa kwa kadi.
We, kadi
Yes, watu 10, 15 mnaenda kwenye mazishi.
kama mekojasi.
Ni tofauti na hapa.
Mimi nadhani ni tamaduni zilizowekwa tumezikuta kwamba watu kujitolea kutoka mababu walikuwa kuna hizo communal work na nini. Kwa hiyo masuala ya msiba na harusi ni kama ni tamaduni sana, ndio maana zimetufanya zikatupa mawazo mgando.
Sasa ni nani ahusike sasa katika swala la vifo katika misiba?
Kwenye msiba ni kinacholeta gharama kubwa. Mimi ni Mpare, natoka mkoa wa Kilimanjaro. Ni wenzetu Wachaga. Akifa lazima apelekwe pale Moshi. Sasa kuna usafiri, watu watoke hapa na kosta tatu, watakuwa pale Moshi wanakula siku 3, watasimama yes,
siku 3.
Kutatu.
Zaidi.
zaidi ya siku 3 wanakaa wanakula na kunywa.
We.
Ndio tabia ili kabila. Sasa lakini sio wote. Mimi nadhani tungekuwa na utaratibu. Sio hivi. Kwa nini mimi nitoke nikazikwe Moshi? Why? Kwa sababu gani?
Kwa mfano nchi zilizoendelea kama vile Marekani, wao wamejiwekea kwamba wanawacha wosia wakati kabla ya kufa, kwamba mimi nikifa nataka nisikwe hivi, msiba wangu uweje iweje, labda nisikwe na kiredio changu ama TV pembeni, nisikwe na hivi.
Mimi sitaki kuingilia masuala ya dini, lakini kwenye ukweli tu we have to say wenzetu, mimi ni Mkristo, lakini ukiangalia misiba ya Kiislamu, I appreciate, unakufa asubuhi, jioni umezikwa.
Ndio.
There's no way utapelekwa Moshi. Angalia alikufa nani, Dr. Omar. No, hakuna mtu alikuwa anajua ule msiba.
Kwenye wosia sasa, kwa mfano
Yaani kwamba tuige, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviige, tuache utamaduni wa kupelekwa Moshi kuzikwa. Mimi nimefia Marekani, nizikeni Marekani, kwani hamna makaburi kule?
sasa jamaa anapinga kweli ya Moshi. Tunateremsha abiria, mada yetu bado inachangamka, inarukaruka hivi kama uji ya ugali. Baada ya kuteremsha abiria, tunarudi sasa, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Naona hakuna umuhimu wowote, ukiacha tu kwamba wakati fulani linakuwa kama swala la kiimani hivi, kwamba mtu anafikiri kwamba nikizikwa hivi ndio itanisaidia. Ndugu yangu hapa amezungumzia mambo ya imani. Kwa mfano mimi nikizungumzia kibinafsi, ni muhimu mtu kabla hajafa, kwa sababu wote tunajua tutakufa, kutengeneza basi huko anakokwenda, kwa maana wote tunaamini, dini nyingi zinaamini kwamba kuna maisha baada ya kufa.
Yeah. Kwa mfano mama amekuwa mjane, amefiwa na mumeo, mumeo amezikwa kule Moshi. Ili familia iliyobaki ichukue hilo eneo lililoko Dar es Salaam, mama utapelekwa Moshi ili ile eneo wauze. Ndio moja wapo ambao ni sababu nyingine ambayo inapelekea katika kujaribu kuwapoka ardhi watoto.
Strategy.
Sasa
Na hii ni kwa sababu kupata ofa, kupata hati ya ardhi ni ngumu sana kwenye Tanzania. Sasa watu wanasema ili ardhi yangu isiuzwe nitazikwa hapa. Sasa ili waje ndio kigezo kimoja hapo ndio hicho katika jamii.
kwa hiyo ndio kigezo cha kuzikwa. Kuna katika jamii zetu kuna watu ambao wanajifanyia maandalizi yao wenyewe ya misiba yao kwamba nataka iweje hapa Tanzania.
Yeah. Baba yangu mimi hapa kijijini kwetu pale ambapo tulikuwa tunaishi, tuna makaburi ya familia.
Ndio.
Kwa hiyo huwa mara nyingi alikuwa akitembelea sehemu za makaburi, alikuwa anasema kwamba mimi siku nikifa nataka nizikwe eneo hili hapa. Wapo ambao wanafanya hivyo, lakini kuzikwa ni kuzikwa tu, haijalishi umezikwa kijijini au umezikwa mjini. Hapo pale ambapo unakufa unaweza ukazikwa, kwa sababu huu ni mwili tu, ni mwili kama mwili.
Mtu akisema nataka nisikwe pale nikifa, au nataka nikifa iwe hivi iwe hivi, eti kuna msemo unasema unajichulia, kwa hiyo utakufa haraka kwa sababu umeanza kutabiri kifo mapema.
Na
Unaichukuliaje hii?
Hiyo ni imani.
of course ni imani.
Imani kweli kabisa.
Ni imani. Anachosema Masai sio uongo, ni imani. Unajua mnaweza mkaondoka hapa, mnasafirisha maiti kwenda Upareni, kwenda kuzika. Wale kule ili kuokoa muda wanaweza kuwa wameanza kuchimba kaburi.
Lile kaburi likishachimbwa mkapata tatizo, gari haikufika siku hiyo, ule usiku ule kaburi haitalala bila mtu, inalazwa mgomba.
Wasema marehemu anikataa.
Inalazwa mgomba mle ndani, kwa sababu ana imani kwamba litaondoka na mtu.
Twende kama kawaida, wakiona tu tumeanza kubatasamu wanajua ni kucheka. Haya basi, twende kwenye comedy corner.
Lo lo lo, umeyachokoza wazima jointi.
Waji hapa. Salama.
Usalama upo na championi ndo mimi baba.
Njoo.
Karibu sana ndugu mteja. Hapa sasa umefika, umenielewa vizuri.
Njoo, njoo.
Wanasemaga ile kaburi alihitaji mbwembwe, ndio maana hawaweki AC. Mimi nimepima kwenye halmashauri yangu ya kichwa nikagundua kweli kaburi aliwekwa AC. Lakini kwenye ili jeneza unaloliona hapa nimeweka mimi AC.
Kwa hiyo ni alishamarauli yako ya kichwa.
Ni mimi mwenyewe binafsi yangu na maisha yangu. Alafu kuna hili jeupe. Hili unaliona lilivyo hili. Hili linapanga boi.
Mapanga tena.
Hili linapanga boi hili, ina maana kama wewe ukibahatika kuingia humu mfano unakuwa utoki jasho.
Panga.
Pembeni hapa kuna kitu tumekidesign kwa ndani, kuna kama kifriji hivi ambacho kinakaa juisi ya sharubati.
Ananitosha.
Sasa wewe labda ulikuwa unataka umchukulie mtu wa size gani? Bonge, tipwa, mnene, mwembamba, mrefu, mfupi au size ya kati?
Nataka kwangu mwenyewe nanu ya, mimi hapa inyoe. Basi nikuja mwenyewe nichukue kitu yangu hapo. Ndio.
Kwa hiyo wewe jeneza unataka ujichukulie wewe? Nya!
Sina chukua.
Ah!
Bwana.
Ah!
Sasa
Ah! Msikilize. Wewe unajifanya una haraka sana. Kwa nini ukufanya subira? Unangoja ufe, ndugu zako wanakuja hapa wanaongea na mimi masuala ya kukununulia wewe. Sio wewe mwenyewe unakuja eti unajiashumu ushakufa au wewe maiti. Ofisi inakuachia wewe, uza wewe, jihudumie mwenyewe, self service charge na kila kitu. Ghost rider mkubwa wewe.
na niwache hapa naogopa, toka kule. Tumerudi baada ya kucheka, sasa mada inaendelea.
Jamii zetu za Kitanzania nyingi hatuna uwezo. Hatuna uwezo wa kujiwekea nani kuweka kwenda kwenye hizi nini mnazosema bima.
Biba nani pia
Wengi hatuna uwezo wa kuweka kwenye bima. Kwa hiyo ile
sisi wenyewe labda kuacha pia wosia kwamba nataka iwe hivi, msiba wangu nizikwe kwa shangwe na nderemo, watu wapige kwanza vigelegele.
wosia upo, wosia upo, lakini kwenda kwenye bima wengi hawawezi, lakini kijijini kupo.
Kuna vitu ambavyo mwanadamu anaweza kujifanyia, eh?
Fire. Fire.
Anaweza kujitibia, anaweza kujisomesha, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kujizika.
Mimi kwa upande wangu kwanza na sababu mbili za kutaka nikifa nizikwe hapa. Ya kwanza, sitaki watu waingie gharama ya kunisafirisha kwenda Moshi. Ya tatu, kama nilitoka kijijini kaja kukaa mjini Dar es Salaam, kwa nini kizazi chake nipelekwe kule? Naendelea kuwepo Dar es Salaam.
Wewe ni toleo la huko.
Kwa hiyo
Wewe ndio mpango wako.
Mimi bado niko Dar es Salaam.
Kwa sababu upo hai unaongea hivyo, lakini ukiwa umekufa uwe kusafirishwa utasafirishwa, utaenda kuzikwa, hutojiona. Maandalizi yapo hivi hivi, kila mtu ana maandalizi hapa pale alipo. Wewe ukiwa umekufa kuzikwa utazikwa tu. Wawe watu 10, wawe 20 utazikwa. Uwe uliacha akiba kuacha akiba, utazikwa. Harusi watu wanachagua kwenda kwenye harusi.
Mipango yako sio lazima uache.
uwe na kale ndio uende, lakini kuna msiba pale jirani utaenda tu.
Watu wanazungumza tena kwa kuchangamka. Unaona vile watu mwingine anasema kwamba kama unataka starehe gharama, kama unataka ukiondoka uache historia, basi weka fungu lako pembeni pale. Ndio.
Lakini hamna umuhimu wanasema.
Wengine anasema hamna umuhimu, na wengine anasema ukigoma kusafirishwa wanawekea mawe chini. Ukiweka mawe chini ukigoma unageuzwa unatazama clockwise mpaka ufike.
Goma goma nini?
Unaona wale wanacheka hii mada yetu ya
Wanacheka kwa sababu wanataka kujua watatufuatilia wapi.
Watembelee tu kurasa yetu ya Facebook pale, watatoa hoja yao pale na itachangiwa na wale wengine ambao wako pale, mambo pale yanaenda hivi.
Ni kweli. Na kwa wale ambao wanataka kujua mada ya kesho inasemaje, tuendeni kwenye Buzz Pops.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, Tanzania iko katika hatari ya kuwa na uchaguzi usio na amani? Tuingie mtaani kuweza kusikia wananchi wana nini juu ya hili.
Tunategemea tupate uchaguzi wenye amani.
Na wengine watakubali, kuna wengine watakataa, lakini itakuwa na amani.
Tuombe tu Mungu atujalie uchaguzi uje uwe wa amani na utulivu. Nafikiri mambo yatakuwa safi.
Kutokana na uchaguzi huu unavyoona, maoni yangu mimi, kadiri ninavyoangalia kidogo inawezekana ukawa kidogo wa mashaka mashaka.
Kwa upande wa uchaguzi mimi naona kama hawataofuatilia tunavyotaka wananchi, amani itakuwa hamna.
Kwa sababu hakuna tatizo linalosababisha mpaka uchaguzi usio wa amani.
Baada ya hiyo basi Pops Masai, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena, ingia Facebook, andika Minibuzz Tanzania, utatupata.
Ni kweli.
Kama unataka kutazama kipindi yetu kwenye mitandao ya kijamii, unaingia pale YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, unatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.